Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kumbe kule kwenye kile choo palikuwa pana kopo waliotupia hemo, ikabidi mwalimu awapange mstari. Alivyopanga mstari, wakawa wanaingia mmoja mmoja, ambaye hataki anapigwa fimbo. Kwa hiyo alikuwa anaambia mwalimu, ingiza mkono mpaka ufike humo, muangalie kilichomo humo, ni kitu gani kimechoziwia choo kuziba. Wakawa wanaingiza watoto mpaka mikono nafika mmoja mmoja, mpaka wanafunzi wote wa form 1 darasani wa kiume wakamalizika wote. Nasikia wamepigwa sana fimbo wao wenyewe wakizungumza wanafunzi, wanasema tulikuwa tunapigwa kama vile ng'ombe.
Mtoto wangu alikuja akasema, baba, nimetendewa kitendo si halali. Akatuambia tena, mnatakiwa mkazibue vyoo kwa kutumia mikono. Tulizibua vyoo. Sasa hivi mzee, ninahalisha siku mbili hizi sijaenda shule, ninahalisha. Ina maana hiyo nilikula mavi. Kwa kweli hicho kitendo hatukulizika tukiwa wazazi.
Watu wakasimama wakasema kila mtu akaguna kaguna, anze moja, anze moja moja, akaanza misimamo, akaanza akatoporoa, mwingine hivyo hivyo, mwingine hivyo hivyo, mpaka wote. Sasa mwingine wa mwisho ndio akafika kile kikopo kaanza kukipandisha. Sasa wale watoto nikasema hivi, mlipopita mnapishana na yale mavi, hamjagusana kwenye mashati mkapakana ti wewe mama, nivya kusema, nivya kusema, nivya kuongea. Walipakana wengine walipakana na mavi. Usipokuwa hivi, si unajua wanafunzi wewe, si bado sisi watu wanafunzi ni kupakana. Sasa utaangalia nani? Utampiga nani? Mwalimu amesimamia.
Na siku hiyo waliotopoloa choo ilikuwa kesho yake watoto wa kike ndo waingizwe na wao kwenye choo kutopoloa. Hivi jamani, serikali ni kweli? Kwa kweli, kwa upande wangu mi nahitaji mwanangu aache shule. Yaani watoto wanapigwa vibaya mno. Mwanangu ana siku hizi mbili ashiki hata mwiko wala kumanga ugali. Jamani, hivi shule ndo ilivyo? Kwa kweli mimi nahitaji mwanangu kama ni shule aache.
Naitwa Jovini Gabrieli Kitundu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mapinduzi, kata ya Ilembo. Kwa kweli ni tendo la kusikitisha kama wazazi. Hata mimi kama ni mwanangu angefanyiziwa hivyo nisingesikia vizuri. Kwa hiyo ni kuonyesha namna gani mwalimu huyu hakuonyesha mapenzi mazuri, kwa sababu naamini kwamba mwalimu mkuu ni mzazi wa mwalimu yoyote shuleni ni mzazi wa pili. Kwa kadiri mzazi anavyoonyesha mapenzi mema kwa mtoto wake, hali kadhalika tunawaamini walimu hawa pamoja na kuwafundisha, kuwapatia elimu, tunaamini kwamba wataendelea kulea na kufanya malezi mazuri na watoto wapate haki yao ya kimsingi katika malezi. Kwa hiyo ni kinyume tofauti sana kwa mwalimu alichokifanya. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia pamoja na diwani ambaye tulikuwa naye sambamba, hatukufurahishwa hili. Naendelea kuomba tu kwamba wakuu wa idara waendelee kuhamasisha na kutoa elimu kwa walimu hao ili waendelee kujua kufuata misingi na kanuni za mafundisho ambao wanafundishwa, ili namna gani ya kuwalea watoto wanapokuwa nao pale mashuleni. Ombi langu la msingi sana, kwa sababu ya hili limeshatokea, sio tukio la kwanza kwa mwalimu huyu tunapoonana, tunapokuwa kwenye vikao pia. Vitu anavyolalamikiwa kwenye vikao tunapokuwa tunakutana, nadhani mimi nimeshiriki sasa ni vikao viwili ambavyo nakuwa naalikwa. Kikao cha pili ambacho kwa inalalamikiwa sana kwa mwalimu huyu ni kashfa na lugha chafu kwa watoto na kuwahusisha sana kwa matendo haya, niseme namna gani Kiswahili chepesi, kwa maana ya matendo ya kihuni, tufanye hivi kwamba analalamikiwa na baadhi ya wazazi ambao wanafikishiwa taarifa na watoto wao kwamba mwalimu huyu anakuwa anaambia watoto kwamba hapa shuleni mnaonekana ni wanafunzi, mpo hapa shuleni ni wanafunzi, lakini ni hasa kwa watoto wa kike, lakini mkiwako mitaani huko mnaweza mkanivulia hata nguo, kwa maana ya kutoa fedha na kuwapatia. Sasa hicho kinakuwa kinasikitisha sana watoto na kuonekana kwamba pale walipo sasa sio wameenda kupata elimu, waenda kufundishwa njia mbadala za kuhusu mahusiano na mapenzi pia. Jambo vingine ni yameshazungumzika, tumeshamshauri sana namna ya Tunapofanya mikutano na wazazi kubaliana jambo la maendeleo ya shule, aidha mnaweza kubaliana kiasi kiwango cha fulani cha fedha, ndani ya siku tatu siku mbili mbadiliko unakuja, wanafunzi wanasema kwamba mwalimu Matenga ambaye ndio mkuu msaidizi wa shule amekwambia kile tulichokubaliana na wazazi kwamba fedha ile haitoshi, nitakiwa kuongeza kiasi kadhaa ili kusudi mtoto apate hitaji lile ambalo lilikuwa limekubaliana na wazazi. Kwa ni mambo mengi. Kwa hivyo tunaonekana kwamba watoto hawatapata elimu ya kutosha, hata akimuona atakuwa anapata shida hisia. Hata mtu ameingia shuleni, ameingia madarasani, mwalimu ya kufundisha ile kwa hofu, mtoto hawezi kupata elimu kwa usahihi, atakuwa anapata shafika, anaweza kaondoka darasani mpaka mwalimu naye atoke. Kwa badala ya mwalimu mtoto kuendelea kupata elimu ile ya mafundisho ya mwalimu, anaweza asikose na asiende kutambua. Kwa hiyo nasisitiza kama serikali ya mtaa, basi tunataka tu mwalimu kama kuna nafasi nyingine ya kuweza akaweza kaenda sehemu nyingine pale serikali inapotuandalia kupata mwalimu mwingine.
Kwa majina naitwa Joseph Benezeti Kang'ombe, ni diwani wa kata ya Ilembo, manispaa ya Mpanda. Ni kweli tukio lilitokea shule ya sekondari Kaliwaoa. Ilipotokea kwanza, taharuki kwa kweli ilikuwa ni kubwa. Basi tuliondoka mimi na mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi, tukawa tumeenda mpaka shuleni. Kwa kweli kimsingi, kwanza tulikuta taharuki ile imekuwa ni kubwa sana, na mwalimu mkuu wa shule ile alikuwa hayupo kwa sababu alikuwa yuko kwenye kikao, lakini mimi niliamuru kwa maana ya walimu wote pamoja na wazazi, tukakaa kikao kwa maana ya kujadili lile jambo. Lakini ni kweli kwa maana ya kumuuliza yule mwalimu, kwa sababu ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ile, nilivyomuuliza alikiri mbele ya wazazi kwamba ni kweli niliwachukua wale watoto, choo kilikuwa kimeziba kwa maana ya tundu moja, wakaanza kufukua kwa kutumia mikono yao bila gloves, bila nini, wakaanza kuingiza ile mikono. Lakini bado nikaendelea kumuuliza tena, sasa kama ni darasa form 1 yote, kwa nini wafukue kwenye tundu moja kwa kutumia mikono? Ilivyoonekana ni kama vile alikuwa anawapa adhabu. Kwa kweli mimi kama diwani wa kata ile na wazazi jinsi walivyokuwa mioyo yao ilikuwa imesononeka, lakini pili, inavyoonekana sio mara ya kwanza, amekuwa kila mara akitoa kwa maana ya adhabu ambayo haistahili au kuwaambia watoto wa kike kwa maneno ambayo si mazuri. Kwa hiyo wale watoto wanaenda kwa wazazi wao wanazungumza, lakini wamekuwa wakifanya vikao vile vya wazazi. Kwa kweli imekuwa ajenda ni yule mwalimu. Kwa kweli kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani sikupendezwa na jambo lile, na mimi nilitoa maamuzi pale pale na nikaamuru kwamba kufikia Jumatatu naomba mwalimu yule atupishe aende kwenye shule nyingine. Hatuwezi kuwa kila jambo tunajaribu namna ya kumshauri, lakini mwalimu ashauriki, na kufikia kitendo kile cha kuambia watoto waingize mikono kwenye matundu ya vyoo kwa maana ya kutoa kinyesi. Mimi kimsingi sikukubaliana na jambo hilo, na nikafika mbali kabisa nikamuuliza, wa kwako wewe kama ni mtoto wako, sisi wote ni wazazi, unaweza ukamwambia aingize kwenye tundu la choo, hajavaa gloves, hajavaa nini, atoe kinyesi kilichomo mle? Akasema hawezi. Nikasema huu ukatili uliofanya kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilembo sitakubaliana nao, naomba utupishe uende kwenye shule.
Jina naitwa Deodatus Kangu, ni kaimu mkurugenzi hapa manispaa Mpanda. Tukio ambalo mwandishi wa habari umekuja kunihoji lipo na limetokea katika shule yetu ya sekondari ya Kaliwaoa. Linamhusu mwalimu wetu ambaye anaitwa Ndikuriyo Matenga. Huyu mwalimu amethibitika kutenda hilo tukio, imethibitika kwa sababu amekiri wazi kwenye kikao kilichokuwa na wataalamu wa manispaa kikiongozwa na afisa elimu pamoja na viongozi wa kata ya Ilembo ambapo shule hiyo ipo. Na tunachokifanya sasa hivi kama uongozi, Tulichokifanya sasa hivi kama kwa maana ofisi ya mkurugenzi tumekwisha msimamisha kazi. Tumemsimamisha kazi mwalimu na tumeunda kamati maalum ya kuchunguza zaidi, kwa sababu katika tukio hilo tukabaini kwamba mwalimu analalamikiwa pia na mambo kufanya matendo mengine ikiwepo kuwa na lugha chafu kwa wanafunzi na hata wazazi, baadhi wamelalamika. Lakini pia analalamikiwa kukusanya michango ambayo haina vibali wala ruhusa za viongozi. Kwa hiyo kutokana na haya matatizo yote yanayomhusu huyu mwalimu, tumeamua kuunda kamati ndogo ya uchunguzi imchunguze, ili sasa tukipata ushuhuda, taarifa itakapokuja imekaa clear, iko vizuri, imemtuhumu, imemshika vizuri, basi tunapeleka katika mamlaka yake ya nidhamu ambayo ni kamati, ni wenzetu wa TSC ambako iko kamati ya nidhamu kule itashughulika nayo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.